Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nina deal na tiba kwa kutumia mazao ya nyuki, inaitwa apitherapy. Ni kitu ambacho ni kigeni hasa hasa katika nchi zetu zinazoendelea. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye tiba hii mbadala kwa kutumia mazao ya nyuki ambayo inaitwa apitherapy mwaka 2019 baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dodoma Kitivo cha Tiba na Sayansi Mwambata. Kwa hiyo nilipofika internship hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, kati namalizia masomo yangu, nilisoma tafiti mbalimbali ambazo zilionyesha maajabu ya sumu ya nyuki ambao ni zao mojawapo linalotumika kwa ajili ya kutolea tiba kwenye huu upande sasa wa tiba mbadala kwa kutumia mazao ya nyuki. Kwa hiyo niliona research au tafiti zimefanywa na Chuo Kikuu cha Washington ambayo ilikuwa kinaonyesha kwamba sumu ya nyuki ina nanoparticles tatu, moja inaitwa melittin, apamine na adolapin, na wakagundua hiyo melittin ina uwezo wa kuua kirusi cha ukimwi bila kuziham au kuziumiza au kuziua seli za binadamu. Kwa hiyo wakaenda mbali wenzetu wakatengeneza vaginal gel ambayo ukiapply pa vagina maana yake inazuia transmission ya zile HIV, yani virusi vya ukimwi kutoka kwa mtu aliyekuwa infected na kwenda kwa mtu ambaye hakuwa infected. Kwa hiyo kama kwenye couple au watu wenye mahusiano wakitumia ile, kama mmoja ameathirika na virusi vya ukimwi, ile vaginal gel ambayo imetengenezwa kwa kutumia sumu ya nyuki ambayo ina melittin, ile nanoparticle, inazuia virusi kuhama kutoka kwa mwenye maambukizi kwenda kwa ambaye hana maambukizi. Kwa hiyo huyo ni daktari anaitwa Joshua Hood ambaye alifanya hiyo study na aka develop hiyo vaginal gel na inatumika. Nimefanya kazi ya kutoa tiba hizi kwa kutumia mazao ya nyuki. Kwa mfano, tumekuwa tukiumisha watu nyuki kwa maana ya kwamba live bee sting, na lengo la kumuumisha mtu nyuki ni ili kupata venom au ile sumu ya nyuki. Na tafiti zinaonesha ile jamii ya watu wanaofuga nyuki kienyeji wanaoumwa na nyuki mara kwa mara wamekuwa wakiwa na afya njema na kinga nzuri. Na ni kwa sababu gani? Kitaalamu, mtu akiumwa na nyuki, mwili unaitikia kichocheo, una react. Kwa hiyo ukireact kwa sababu ya ile foreign substance ambayo ni sumu ya nyuki imeingia, mwili specific unatengeneza antibody inaitwa immunoglobulin E. Sasa ile immunoglobulin E ina impact au ina matokeo katika microscopic organisms. Kwa mfano, mtu labda akiwa na bacterial infections, ile immunoglobulin E inaweza kuua bakteria wakiwepo kwenye damu au ikaua fungus wakiwepo kwenye damu. Kwa mtu akiwa na ile daily routine au kuumwa na nyuki mara kwa mara, ile immunoglobulin E inakuwepo. Kwa hiyo parasite au bacteria wakiingia wanakutana na ile ambayo imekuwa imechochewa na sumu ya nyuki, kwa hiyo inawaua. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunasema mtu akiumwa na nyuki mara kwa mara, maana yake anakuwa na uwezo anakuwa na kinga imara. Kwa tunasema nyuki wanaimarisha au wana boost body immunity, wanaimarisha kinga ya mwili. Kwa magonjwa mengine kama HIV kuna tafiti ambazo zimefanywa zinaonesha. Kwa mfano tukizungumzia asali, kuna tafiti moja imefanywa Malaysia. Ukiangalia kwenye mtandao, ukigoogle Tualang honey, wameonyesha asali ina uwezo wa kuongeza CD4 counts, na pia ina uwezo wa kuimprove quality of life, kwa maana kuongeza au kuboresha maisha, lakini ina uwezo wa kusuppress au suppress viral load, yani kwa maana ya kwamba vile kiwango cha virusi kilichopo ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo walifanya study kwa wagonjwa ambao walikuwa wanatumia ni asymptomatic HIV tested positive cases ambazo ni wengine hawajaonyesha zile dalili. Kwa hiyo tafiti ilionyesha kwamba wanaotumia asali na wale ambao wamekuwa exposed kwenye antiretrovirus therapy, maana yake hawa waliokuwa wakitumia asali walionekana wako vizuri kicompare na hawa ambao wanatumia ART. Kwa hiyo tafiti ika recommend kwamba kwa watu ambao ni tested cases za HIV lakini asymptomatic, ambao hawajaonyesha zile symptoms, watumie asali kwa sababu ni nzuri zaidi na ukilinganisha na hizi drugs zingine ambazo zina kemikali. Mipango hiyo ipo kwa sababu Ninafanya pia, still ninasoma, sawa. Kwa hiyo ninafanya na research pia nafanya kwa sababu ni muda mrefu. Kwa hiyo still ninasoma na kuna research ambazo nazifanya kwa wagonjwa wa HIV. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao wana HIV, wengine wana saratani, hata achana na saratani ya matiti, prostate cancer pia. Sababu tafiti zinaonyesha inasaidia kuzuia lakini na kupunguza ile severity. Kwa hiyo ninazo cases ambazo ninaenda nazo wagonjwa wa ukimwi, lakini wagonjwa wa saratani ya matiti na prostate cancer, watu waliopata paralysis, nipo nao, naendelea nao ili kuangalia kama hizo tafiti zinazosema ziko sahihi, na mwisho wa siku twende sasa huko, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kimenifanya niingie huku. Kwa hiyo ninakifanyia kazi ili nikishapata sasa majibu yangu kamili sasa na zile research, maanake tufanye rasmi sasa. Ni sisi tulipoanza kuipigia kelele tiba kwa kutumia mazao ya nyuki, tiba kwa kutumia mazao, watu walikuwa wanashangaa, kuumwa na nyuki, sijui royal jelly, wanashangaa maziwa ya nyuki. Lakini this time jamii imekuwa inaelewa na ministry pia imekuwa imeelewa, Wizara ya Afya, na sasa hivi wanaitambua apitherapy. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwa sisi ambao tulianza sasa kuipigia kelele kutokea, kwa mfano mimi kutokea 2019 hadi sasa hivi na wenzangu wengine ambao wapo wanafanya. Sasa hivi jamii imeanza kuelewa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini mafanikio makubwa zaidi ni feedback nzuri kutoka kwa wagonjwa au wateja wetu ambao wananufaika na hiki kitu na wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Mipango yangu ya kwanza kabisa ni kuitatua changamoto ya apitherapy training, kwa maana sisi tu tunafundisha hapa Tanzania, tuwe na chuo ambacho kinafundisha nini? Apitherapy, kitu cha kwanza. Lakini kutengeneza au kuanzisha apitherapy centers nyingi, kwa maana ya kwamba zile clinics ambazo zinatoa tiba kwa kutumia mazao ya nyuki. Kwa hiyo ziwe formal, tuanzishe mafunzo rasmi Tanzania, lakini tuwe na vituo vingi kwa Tanzania na pia tuwafikie watu wengi, tutengeneze awareness nyingi, Watanzania wajue, na sisi sasa tuwe kama wenzetu huko kama Romania, China. Kwa hiyo na hii iendelee, kwa sababu hii ilikuwa kiasili wanatumia wazee wetu in a local way, lakini sisi sasa hivi kwa sababu ya science na teknolojia imekuwa kubwa, sisi tuifanye in a modern way.